True Stories of My Life, episode 5. My name is Nutmeg from Ndawa Nation Networks. Na story ya leo is all about witchcraft. Do you believe in witchcraft? Or you think witchcraft is just a myth or a story which is not a reality? You might be very wrong. Yeah, this happened around, I think it was 2000 and 2005. I was in class 6. On this day, my brother had gone somewhere with his wife, but they had a toddler who was around 5 years old. So because this toddler had no one to babysit him, I was left with this toddler. So I remember after supper at night, I took this baby, okay, a toddler, a 5 year, was a, no, he wasn't 5 years, he was about 3 or 2.5 years, kwa sababu ndo alikuwa ameanza kutembea. So he couldn't sleep alone in his parents' house. So mimi ndo nilikuwa niende nikalale naye. So I took my nephew, nikaenda naye kulala. So myself, I was scared kwa sababu nilikuwa bado niko mdogo. So I made sure nothing in the house, any entrance in the house, be it a window, a door or anything, has been left unclosed. So I made sure of that. I closed everything, every entrance, and made sure that nobody or anyone could be able to enter the house without me open for them. I bet I didn't think about the wizards, hao wachawi. I think sikuwa nimewafikiria. And you know, these coastal rurals have a lot of issues when it comes to witchcraft. These things happen in real life down here. They can happen you are not on your naked eye and you can see everything. So it was like a kinder horror which I didn't experience it directly kwa sababu unajua nilikuwa nimelala. So a lot happened when I was asleep. So we got there, nikafunga milango yote, mi na huu my nephew, mtoto wa brother yangu, and we slept. Na tukalala kwa sababu and I remember it was raining. So the next thing I remember, I heard a knock, and the sound of that, the person who was knocking was my mother at around 4 a.m. in the morning. So me, I have a habit, like when you call me at night and I'm asleep, I normally don't just wake up and respond to the call without knowing who is calling or whether it is real, kwa sababu mi tayari nimekuwa brought up in a superstition, in a community which is superstitious. It believes in witchcraft. Na tunaamini majini huita watu usiku, mostly ukilala unasikia usiku a familiar voice inakuita yenye unajua that is someone you know, but ideally sio huyo mtu. It is a spirit ama mchawi or anything calling you because it want to take your voice for evil purposes, to harm you. So unatrainiwa ile ya kuwa mtu akikuita usiku ama umelala, you don't just wake up uitike tu naam na without raising your voice, without knowing nani anaita. So my mother knocked like 3 times, akaita, called my name, "Uko hapo ndani ama umetoka? Fungua." So I responded and I went to the door and opened. To my shock, first of all, before hata nifungue mlango, nakumbuka mama aliniuliza, "Mtoto uko naye?"
So I responded nikasema, "Yes, niko naye, niko naye hapa tumelala." Akasema, "Are you sure?" Anasema, "Eh." Akasema, "Hebu mwenue uje naye." So kumtafuta kwa kitanda kwenye nilikuwa, mtoto hakuwa. I realized I was alone in the bed. And to my surprise, you won't believe it, but niliingia na mtoto kwa bed. I tucked in a mosquito net. I tucked in a mosquito net around the bed, sisi tuko ndani. And I woke up, hiyo mosquito net haijatolewa vile nilikuwa nimeituck in, ilikuwa intact hivyo 100%. All windows were closed as I had closed them, everything. So ni mimi niliamka nikampapasa kwa bed, the kid wasn't there. Nikaamka nikatoa net ikiwa intact bado. So I was shocked, nikaanza kuwa nikapanic sasa, nimeshtuka, mtoto yuko wapi? Nikainuka, nikawasha taa, nikamwangalia chini ya kitanda, hayuko. Nikaangalia sijui, hayuko. So nikaenda nikamwambia mum, mtoto hapa hayuko. Akasema, "We acha ujinga, njoo ufungue mlango hapa." So nikaenda kwa mlango, nikafungua mlango, and to my surprise, my mom alikuwa ako nje amebeba huyo mtoto. Sikujua huyo mtoto alitolewa na wapi, at what time and who did that. Mpaka leo we didn't know who did that. Truth be told, God is my witness. So mama akaanza kuniuliza, "Ulikuwa wapi mtoto akitolewa?" Nikamwambia, "Mi nimelala na nilikuja tukaingia mpaka venye nimeweka neti, neti iko hivyo, neti haijatoka, so mtoto ametokaje?" Akanambia nao huyu mtoto mimi nimelala usiku. So apparently mama alilala usiku. Alipofika usiku akasikia mapaka. There is a sound cats make at night normally when they are mating. Like, they have that sound, you might think their babies, kids are crying. Wanalia wakitoa hiyo sauti. So hiyo sauti, they were doing it, they were overdoing it. So my mom aliwasikia, au ndo aliwaamsha. Then rural, it was like now alikuwa anataka pia kwenda, so alipoamka akaamua kwenda short call na choo ilikuwa ya nje. So kutoka, it is when she saw the baby mahali kwa jaa amekaa hapo. So akamulika taa, si huyu ni mtoto? Kumwangalia ni mjukuu wake. So the kid alikuwa ameketishwa hapo. Kwa hiyo mahali tunarusha taka kwa jaa, kumevunjwa mayai and some maji maji ya dawa, amepakwa the black powders za wachawi zenye wanafanya, amepakwa the whole face and everything. So juu mama ndo akamchukua kwa sababu alikuwa analia mtoto, ndo akarush naye akuja kwenye nilikuwa nimelala, akaja akaknock. It is when niliamka kumpata, ndo nikaona mtoto ametolewa, ameokotwa nje, mama akaja naye. Up to date, I was shocked, but I wasn't surprised kwa sababu we know those things happen na wachawi are capable of doing it, na it happened. So of course they did this to harm the kid, maybe to harm the kid in a way that maybe angekufa in a few days, but sasa dawa ya moto ni moto. So to cut the story short, mtoto alikuja akatolewa kwa nyumba. Ilikuwa nimefunga everywhere, nimetuck net, net haikutolewa, and the kid alitolewa, trust me. So we knew we had to do something. So I can't know the exact details of what was done to the kid. Now in remedy, using also traditional remedies to cure huo uchawi yenye amefanyiwa, kwa sababu definitely alikuwa amefanyiwa uchawi. So things were done and the kid didn't get ill. He was cured, akakuwa sawa, and up to now the kid is in form 4. So anafanya mtihani this year and nothing bad happened to him. But that really happened. So it was an encounter sitawahi sahau, and mi ndo nilikuwa nimelala na mtoto. So ideally mchawi alikuja Akaniona hapo nimelala, akaniacha hapo, akachukua mtoto. Yeah, hivyo ndo alinifanya fala. I don't know what else alifanya kunifanyia, but I think hakufanya kitu mbaya because sikudhurika up to now. But guys, witchcraft is real. Even in Islam inasema, Qurani inasema Mungu aliumba uchawi. I don't know to what perspective aliumba, but yes, uchawi uko na ni real. So mdharau biu biuka yeye, usiwahi dharau uchawi, you will be shocked kabisa. I remember in our village there was a, kulikuwa na mchawi, na si mchawi, hawa waganga wanajiita viboko wa wachawi. He came to our village akipromise everybody kuwa nitashika wachawi na mchawi yote mwenye ako hapa itakuwa mwisho wake leo. I'll deal with them perpendicularly. He was paid, akapewa requirements ashike wachawi. He did that, akafika kwa mama mmoja. When he got there, alifungua nyumba akapata huyo mama ako kwa hiyo nyumba kwa kitanda yake amekufa, ameoza, anatoka mabuu kabisa. So akasema mbona mnaleta kwa mtu mwenye, mind you that mother alikuwa akikaa peke yake, huyo mama mchawi alikuwa anakaa peke yake kwa hiyo nyumba. Alipofika kufungua na muangalia, anapata alikufa kitambo, hata ameoza. So he got out akasema huyu amekufa, mtafute nani mumzike. So alipotoka nje, watu sasa wakaingia kuangalia maiti yenye amekufa mpaka ameoza. Kufika huko, huyo mama yuko hapo ndani anapika uji wake. Sema wewe si umesema umeingia hapo ukapata huyu mama amekufa mpaka ameoza, mbona sisi tunaingia tunampata ni mzima mpaka anapika? Si huyu akatoka naye. Sasa sema mimi nimeingia, huyo mama ni ghost huyo, nimeingia nikampata amekufa mpaka ameoza. Sasa mwasema what has happened? Huyo mama akamwambia wewe unajifanya si unajua kushika wachawi, si hapa kwangu, na mimi ndo itakuwa mchawi wa mwisho kutembelea wewe, hautaamini. Basi just that evening huyo mganga tumbo ilianza kufura na ndani ya tumbo kukaanza kuweka jogoo. Huo usiku hakulala, tumbo lilifura na jogoo yawika ndani ya tumbo mpaka inafika saa 11 asubuhi. The mganga was no more and he died. Alirudi kwao kwa jeneza. So ogopeni wachawi sana, especially wachawi wa coast. So uchawi uko, be warned. Thank you.